Mchambuzi Sike, kwaje tajiri?
Naam. Bwana safi kabisa.
Bwana Haji Sunday Manara huko amechafua moto. Mahusiano yake na Injinia Hersi Said, labda tuanzie hapo.
Kwanza kwangu mimi kama ambavyo hata mtazamaji wetu naamini yupo kwenye tafakuri kubwa kwa kile ambacho alikizungumza ama amekizungumza Haji Sunday Manara aliyekuwa mkuu wa idara ya habari ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia aliyekuwa akifanya pia nafasi ya uhamasishaji kabla ya pale Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, kupitia mahojiano ya chombo kimojawapo cha habari kutanabaisha kwa umma wapenzi na wanachama klabu ya Yanga kwamba Haji Sunday Manara hana hiyo nafasi tena kwa sasa. Ina maana ni mwanachama wa kawaida, ni mpenzi mshabiki wa klabu ya Yanga wa kawaida. Kutokea pale ndo hiyo miezi miwili mitatu nazungumzwa na Manara kwamba yeye na Engineer Hersi hawana mawasiliano, na ukisikiliza toni, kama wewe unaweza ukasikiliza kiimbo cha mtu akizungumza, unaelewa Haji Sunday Manara anachoongea, yupo kwenye hali ambayo hawezi kujizuia. Swali langu jepesi kwanza, nataka nianzie hapa ili mtu apate picha alafu nije kwenye key ya swali lako. Kwanza lazima tujiulize swali la msingi, Haji Sunday Manara ni nani? Swali hili nikiulizwa mimi kama mwandishi wa michezo, mchambuzi, nitajibu kwa majibu yafuatayo. Kwangu mimi Haji Sunday Manara ndiye malaika na shetani wa mpira wa Kariakoo. Swali litakalofuata ni kwa nini umesema hivyo? Kwangu mimi Haji Sunday Manara ndiye mwanadamu pekee toka Mwenyezi Mungu alivyoiumba Tanzania ambaye ameweza kuishi kwenye jengo la Yanga na la Simba kwenye piki ya juu. Sikumbuki toka mwaka 1935 36 kuzaliwa kwa vilabu viwili kama aliwahi kutokea mwanadamu akafanya alichokifanya Haji Sunday Manara. Manara ametoka Simba akiwa kwenye piki yake ya juu akaenda Yanga, na Manara sasa hivi anaongea kwenye ubora wake wa juu wa kuzungumza mambo akiwa na msisitizo. Ametanabaisha wazi kwamba ana miezi miwili hajaongea na rais wa club. Tafasiri kwa lugha rahisi, kama ni mtu mzima unaelewa kwamba Haji Sunday Manara na Engineer Hersi hawaivi chungu kimoja. Sababu ni nyingi, lakini sababu mojawapo ile scenario ya engineer kumweka pembeni na kumbakisha kwenye nafasi ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ilikuwa inatosha kuonesha kwamba kuna namna ambavyo Haji Sunday Manara alijihisi kushushwa ama kufadhaishwa. Kwa namna yake alikaa kimya, lakini sio kimya tu, na hichi ndio kishindo tunakisikia. Akizungumza na chombo cha habari anasema wazi Engineer Hersi hapo kabla na yeye walikuwa na mahusiano ya daraja la juu sana. Watoto wao wanasoma shule moja, walikuwa wanakaa siti zinazoshabiana wakiwa kwenye ndege, hata hoteli walizokuwa wakienda kusafiri na klabu ya Yanga walikuwa wanakaa vyumba vikiwa karibu karibu. Maana yake hao watu kwa lugha rahisi ya Kiswahili walishibana. Lakini tayari Haji Sunday Manara anamwaga mboga baada ya kuwa engineer alimwaga ugali. Sasa nini ambacho kinaonekana hapa? Hili jambo la sura mbili. Kama ambavyo nimekuambia ni malaika lakini pia ni shetani wa mpira wa Kariakoo, maana kwa Simba na Yanga. Jambo hili la sura ya pesa kama vile sarafu, kuna upande wa kichwa na upande wa mnyama. Upande wa kichwa kuna swali lasema hivi, kwa nini Haji Sunday Manara amezungumza sasa? Ni lazima ujiulize hichi kitu. Na majibu yake sio ya kubabadua, lazima utulie kidogo. Lakini kuna kitu cha pili kwamba Haji Manara kaamua kuongea sasa kwa kuamini ndo wakati sahihi ya yeye kutema dukuduku lake ama kutema nyongo yake kwa umma wa Tanzania wasikie, kwa sababu kwa sasa Yanga haipo katika hali nzuri kama klabu. Wamepoteza michezo miwili mfululizo, mchezo wa goli 1-0 dhidi ya klabu ya Azam, lakini mchezo wa pili wa 3-1 dhidi ya Tabora United ya kutoka mkoani Tabora. Wakati huu kukiwa na sintofahamu ya Miguel Gamondi anabaki au anaondoka, wakati huu ambao haijulikani nini kinaendelea kwenye vyumba vya wachezaji wa klabu ya Yanga, Haji Manara kaamua kuchomeka ajenda yake. Waswahili wanasema palipo na ufa chomeka rupia. Kwa hiyo amechukua rupia yake ameichomeka kwenye eneo sahihi kwamba wakati huu ndo watu wanaijadili Yanga, basi wakati huu ndo bidi Yanga pia wajadili jambo langu. Hiyo ni sura ya kwanza ya sarafu ya Haji Manara kwenye hii ajenda. Lakini kuna ya pili.
Ya kwamba Haji Manara ameamua kuhamisha goli. Hapa nikiwa na maana kwamba Haji Manara kwa kuwa ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Yanga, kwa maana akijinasibisha mwenyewe, inawezekana akaamua kuondoa mzigo wa lawama kwenye benchi la ufundi kwa Miguel Gamondi kwa matokeo haya ambayo sio mazuri, lakini inawezekana pia akaamua kuwashushia, kupunguza mzigo kwenye mabega ya wachezaji wakati huu ambako timu haina matokeo na haina kiwango bora. Ameamua kuwa kafara ya kuchukua lile jambo na kusema sasa nchi nzima itajadili alichokiongea Haji Manara na hawataijadili tena klabu ya Yanga kama klabu kwa matokeo mabovu. Kuna sura mbili. Kwa hiyo kwangu mimi sura ya kwanza nachokiona ni kwamba Haji Manara hii ni time yake nzuri ya kuonyesha jinsi ambavyo anaishi kwa majonzi na maumivu makubwa, kwa sababu amezungumza vitu takriban masaa mawili hadi matatu na ni vitu vingi vina maswali magumu. Ameuzungumza kuhusu mahusiano yake yeye na Injinia Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, lakini amezungumza pia kwamba yeye ameona hajaheshimika kwenye klabu ya Yanga kwa sababu alifungiwa akiwa mtumishi wa Yanga, lakini hakuna chochote ambacho uongozi wa Yanga chini ya Injinia Hersi walifanya kumsaidia ama kumsupport. Ukiacha hilo, Haji Sunday Manara ameenda umbali mrefu wa mazungumzo. Anasema kwamba hata kwenye Yanga Day alichokifanya chote kile pale hajalipwa hata senti 5. Hauwezi ukasema hii mtu ana set agenda. Hapa inaonekana Manara ameamua kuongea kwenye muda ambao anafikiri ni sahihi. Lakini sio hicho tu. Haji Manara akiwa anajinasibisha ni mshabiki na mwanachama klabu ya Yanga, leo ameisifia Simba. Anasema kwenye masuala ya football ya nchi hii, Yanga hawana kitu kipya wanachokifanya. Vyote Yanga Simba alishafanya miaka mingi. Simba ndo klabu ya kwanza kucheza hatua ya nusu fainali ya vilabu barani Afrika mwaka 1970, lakini Simba ndo klabu ya kwanza kucheza fainali ya mashindano ya vilabu mwaka 1993. Lakini Simba ndo klabu ya kwanza kucheza robo fainali 5 za mashindano ya vilabu barani Afrika. Huyu si mtu ambaye ana set agenda. Huyu ni mtu ambaye ametumia hali ngumu na mbaya kwenye klabu kuzungumza yaliyomjaa moyoni mwake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Haji Manara anamaanisha anachokisema.
Amedhamiria
Na kwa kudhihirisha hilo, Haji Manara hajamaliza yote. Ameacha akiba, atazungumza kadiri anavyojaliwa. Kwa maana rahisi, kuna vita baridi kati ya Injinia Hersi Said na Haji Sunday Manara.
Bwana Isike.
Kwangu mimi ninaona kwa mazungumzo ya Haji Manara, sioni vita ya Manara na Yanga. Naiona vita binafsi ya Injinia Hersi na Haji Manara.
Isike.
Lakini kwa uzoefu wangu naamini hapa atakayeumia ni Haji Manara. Rejelea mgogoro usio rafiki, usio rasmi wa Faisal Salum na Injinia Hersi. Kwenye mazungumzo kama haya, Faisal Salum wakati na mgogoro wa kimkataba na klabu ya Yanga alisema wazi kwamba hawezi kurejea Yanga kama Injinia Hersi atakuwa rais wa klabu ya Yanga. Faisal alisema hana mgogoro na Yanga, anaipenda kumoyo, lakini haamini anaweza kukaa siti moja na Injinia Hersi. Naam.
Tuanzie hapo. Nini tatizo au ma background? Unahisi nini tatizo? Faisal the same content, Haji the same content. Unahisi rais wa Young Africans kuna mambo ana shida ama ni wale wafanyakazi wake?
Kwangu mimi ili nikuite kiongozi makini ama kiongozi bora, ni lazima uwe na msimamo. Lazima uchague pa kusimamia. Haijalishi wangapi wataumia, lakini unatakiwa uoneshe karakta yako ya kwamba wewe ni kiongozi. Na ndio maana kwenye hedari za miaka ya nyuma watu walikuwa wanaamini kiongozi anachaguliwa na Mungu, kwamba lazima uwe na karma fulani ya kuwa wewe ni kiongozi. Kwangu mimi Engineer Hersi anaonyesha picha ya kiongozi. Haijalishi ataumiaje rafiki yako, lakini kwenye maslahi nyeti ya taasisi kubwa kama ya Yanga inatakiwa usimame kwenye msimamo wako. Nyerere aliwahi kupata kusema kwamba kiongozi tunayemtaka sio wa dini yake, tusimchague kwa dini yake wala kwa kabila yake. Tunamtaka kiongozi ambaye ukimtizama kwa macho unaamini huyu ni wa kwetu. Kama Engineer Hersi alisimamia msimamo wake kwa Faisal na akashinda ile vita, mimi naamini pia Haji Sunday Manara hawezi kushinda vita mbele ya Engineer Hersi, hasa kunapokuja masuala nyeti ya klabu ya Yanga. Nizungumze kwa mawanda marefu. Sidhani kama kuna mwanachama wa klabu ya Yanga au mshabiki mkereketo wa Yanga safari hii atamuunga Haji Manara kwenye hii vita.
Kwa sababu Engineer Hersi ndio kiongozi aliyowapa raha ambao alikosa miaka 4. Mateso, manyanyaso ya Simba kwenye ubingwa, huyu mwanadamu ndio alikuja kuyakomesha. Amewapa ubingwa mara 3 mtawalia, amewapeleka fainali ya shirikisho Afrika, amewapeleka robo fainali baada ya miaka 25. Siamini kwamba kuna hata theluthi ya wanachama wa klabu ya Yanga watasimama na Haji Manara. Ila Haji Manara hatakosa watu wa kusimama naye, kwa sababu tunajua pamoja na ubora na uzuri wanaofanya viongozi kwenye wakati wao, bado watu wa kupinga wakosekani. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa maslahi nyeti na maslahi mapana, naamini Engineer Hersi anatakiwa awe kimya kama alivyokuwa kimya kwenye swala la Faisal. Wakati utaongea, wakati utatoa majibu. Lakini kwangu mimi naamini Engineer ni taasisi, huyu ni rais wa klabu ya Yanga, lakini Haji Sunday Manara ni mwanachama mshabiki wa klabu ya Yanga. Hapa lazima unaweza kujua wimbi kubwa litapiga wapi. Kwangu mimi naamini hichi alichokionyesha Haji Sunday Manara hakina mwisho mfupi, lakini naona kwenye muscles za kushinda hii vita, mimi naamini Engineer Hersi ana uwezo wa kikatiba na wa kimadaraka kushinda hii vita. Kwa kwangu mimi naamini Haji Sunday Manara kaamua liwalo na liwe, kama noma na iwe noma, lakini siwezi kuvumilia. Lakini tuzungumze kitu kingine, mtazamaji wa Spotika, characteristics au karakta ya Haji Sunday Manara ni ipi? Turejelee namna ambavyo aliondoka kwenye klabu yake ya kwanza ya Simba. Kulikuwa na sintofahamu, mtafaruku, taharuki kama hii wazi kwa kuzungumza kwa sauti zilizorekodiwa na kwa video zilizoonekana, akiwa kwenye mgogoro mkubwa wa kiuongozi na aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba wakati huo, mwanamama Barbara Gonzalez. Na ugomvi ule ama tifu lile lilikwenda mpaka kwa akamnyosha kidole tajiri wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Na juzi kama si mwezi mmoja hapa katikati ameweza kuzungumza kwenye chombo kimoja cha habari akimgusa try again. Huyu ndio Haji Manara, kwamba mimi naamini kifua chake hakiwezi kuvumilia maumivu ya muda mrefu. Kwa Waswahili wanasema moyo wa Haji Manara hauna ngozi. Haji Manara akiumia, ikifika kwenye climax yake huwa anaweza kutapika na anaweza kusema. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Haji Manara alivyoondoka Simba kuja Yanga, naona mazingira kama yale ya kutokea misigano ya kimawazo na kimtazamo ambayo inaweza kupelekea Haji Sunday Manara akakaa pembeni ya Yanga, ama usishangae akarejelea kwenye klabu yake ya Simba ambayo alipata kuitumikia. Yes, huyu ndio malaika na ndio shetani wa klabu ya Simba na Yanga. Huyu ndio mwanadamu aliyekaa Simba miaka karibu 6 na kuendelea. Huyu ndio mwanadamu amekaa Yanga takriban miaka 3 isiyopungua. Huwezi kuwa mwanadamu wa kawaida ukakaa Simba na Yanga kama wewe sio Haji Manara. Kwa kwangu mimi naamini hichi kinachoendelea, Haji Manara anajua kabisa upi mlango, upi lipi dirisha la kutokea. Kwangu mimi naamini Haji Manara aongee kwa kubahatisha, lazima amejiandaa na amejipanga. Lakini hii ni vita ambayo yeye amechagua dhidi ya kiongozi wa taasisi, tena taasisi yenyewe ni taasisi ya club ya Yanga, taasisi ambayo inawezekana ukitaja Yanga basi utahitaja Simba kwa kupendwa zaidi kwenye mpira wa nchi hii. Kwa kwangu mimi naamini Haji Sunday Manara, hii ni karakta yake, ni mtu ambaye hawezi kuvumilia na mtu ambaye hawezi kuficha hisia zake. Lakini kwangu mimi nilikuwa natamani kuona kwamba kwa level aliyofikia Haji Sunday Manara, alitakiwa hata wakati mwingine achukue maamuzi ya kukaa kimya ama kutanguliza busara mbele. Kwa wakati huu Yanga anapita kwenye wakati mgumu ambaye yeye anasema Yanga ni timu yake anaipenda, lakini yeye anaingiza ajenda ambayo inaweza ikaendelea kuichafua zaidi na kuvuruga zaidi taswira ya klabu ya Yanga wakati huu na kuzidi kuchanganya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kwenye ule upande wa pili ambao nilisema wa shilingi, kama hii ni propaganda, basi Haji Sunday Manara ni genius kwenye ile eneo. Kwa sasa vyombo vyote vya habari, vipindi vyote vya michezo vitakuwa vinajadili kilichozungumzwa na Haji Sunday Manara. Mitandao ya kijamii yote itakuwa inajadili kile kilichozungumzwa na Haji Sunday Manara. Lakini kwenye vijiwe vya soka maeneo yote ya Tanzania, story kubwa itakuwa ni Haji Manara versus mzee na Engineer Hersi. Inanirejesha kwenye kile kilichofanywa na Crescent Magori, mzee mwandamizi kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, ni kama yeye alijivisha mabomu Na yeye pia niliona jambo lake lilikuwa lina kama sura mbili. Aliamua kukaa mbele ya wachezaji na benchi la ufundi ili abebe mzigo wote wa lawama na kitu kingine. Akacheza mchezo ambao yeye alikuwa anaujua kabisa anavyocheza. Naanza kuona propaganda ikichukua nafasi kubwa sana kwenye medani ya mchezo wa soka Tanzania. Na hii kama inawasaidia hongera, lakini kama haisaidii sidhani kama ni jambo zuri la kulipetipeti. Tunatakiwa tuache weledi uamue kwenye mpira, tuache watu waongoze vilabu vyetu, lakini mambo ambayo yanaweza kuzungumzwa ndani basi yazungumzwe ndani, yasitoke nje kwa kulinda taswira ama brand ama chapa za klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba na klabu zingine zote.
Bwana Isike, umezungumzia ishu ya Haji Sunday Manara kurudi ndani ya kikosi cha Simba.
Naam. Naam.
Ni rahisi kiasi gani na ni ngumu kiasi gani?
Kama maandiko anasema ni ngumu tajiri kupita kwenda peponi, lakini ngamia ni rahisi kupita kwenye tundu la sindano. Huyo ngamia sasa anapita kwenye tundu la sindano ni Haji Sunday Manara.
Bwana Haji.
Haji ni malaika akija kwako akiwa anafanya kitu kizuri, lakini Haji akikugeukia, Haji ni shetani mwingine kabisa. Kwa hiyo kwa sasa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba watagawanyika sehemu mbili. Wapo ambao wataona raha kinachoendelea, wapo wanaoombea Haji Manara aendelee kuchafua hali ya hewa ili Yanga waendelee kutafarikana na wao waendelee kusimama kwenye mstari mzuri. Nimesikia na kuona baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wakijuta kwa nini ligi imesimama. Walitamani wakati huu ambao Haji anatikisa kibiriti, wakati huu Yanga ashapoteza michezo miwili, basi na Manara angekuwepo wakati huu Simba inaendelea na michezo yake ya ligi. Lakini bahati sio nzuri kwao na bahati nzuri kwa Yanga ni kwamba ligi imesimama kupisha timu zote za taifa, lakini pia kupisha maandalizi ya klabu ya Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa. Kwangu mimi ni rahisi Manara kuja Simba, lakini pia ni ngumu Manara kuja Simba.